Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuneemesha neema kubwa ambayo ni ya Uislamu. Neema ya Uislamu si ya wote. Kwa hiyo yule ambaye kaneemeshwa neema hiyo basi kachaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama ni ya yoyote basi Abu Talib na yeye angeliipata neema hiyo. Lakini utakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kalelewa na Abu Talib, lakini hakuipata neema hiyo. Kiasi ilifikia kwamba wakati wa kutaka kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlakinia shahada ami yake Abu Talib, lakini hakuweza kuitamka shahada hiyo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya inayosema innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, hakika wewe humuongoi unayempenda, Mwenyezi Mungu ndo anayemuongoa anayemtaka. Kwa hiyo anayetakiwa na Mungu. Kwa hiyo Uislamu jamani ni neema kubwa sana. Kwa hiyo tuitendee haki yake, na haki yake ni ibada. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuwafikisha Waislamu sisi kutekeleza faradhi hii ya Ijumaa leo. Hiyo ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu katuneemesha. Maneno ni yale yale ambayo yamesemwa na khatibu pamoja na mwalimu wetu Sheikh Seif. Haya haya tu, labda nikiongea hadithi ambayo imesomwa hapa na khatibu wetu inayosema uhruth liduniyaka kaannaka taishu abada wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghada. Mtume anasema panda, lima, vuna kana kwamba wewe utaishi milele hapa duniani, na vile vile tenda kwa ajili ya akhira yako kana kwamba wewe utakufa kesho. Dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo iko kote kote, iko duniani na akhira. Si kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba ni dini ya akhira. Pia inawafundisha watu kufanya kazi ili watu wapate riziki zao za halali zinazotokana na jasho lao. Sio dini ya legelege ya kukaakaa tu. Na ndio maana Mtume akasema lima, panda kana kwamba wewe utaishi milele hapa duniani. Manake ukiwa katika kazi yako si lazima kulima, basi wewe fanya kazi kwa bidii kana kwamba wewe utaishi milele. Na ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ma akala bunu adama ta'aman qattu khairan min an yaakula min amal yadaihi, hakula mwana Adam chakula kabisa kilicho bora kuliko kuwa anakula kutokana na kazi ya mikono yake. Kwa maana kwamba dini yetu ya Kiislamu inahimiza watu watafute riziki, wafanye kazi, wawajibike. Ndio pale Mwenyezi Mungu pia aliposema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka minad dunya, taka katika kile alichokupa Mwenyezi Mungu, taka nyumba ya akhira, lakini wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako duniani. Dunia pia inatakiwa kushughulikiwa. Kwa hiyo aya na hadithi zote ziko pande zote mbili, duniani na akhira.
Isipokuwa hadithi imeanza dunia ikaja akhera, aya imeanza akhera ndio ikaja dunia. Kule anasema ukhruth liduniyaka kaannaka taishu abada, alafu waamal li akhiratika kaannaka tamutu ghada, tenda kwa ajili ya amali, kwa ajili ya akhira yako kana kwamba wewe utakufa kesho. Manake tenda amali kwa kujipinda kabisa, kiasi kwamba fikra zako ziwe kwenye amali tu, usizipeleke sehemu nyingine. Uone kwamba mimi hii amali ninayoitenda huenda ndio ya mwisho, mimi sitafika kesho. Usitie tena dunia ukiwa katika matendo mema. Aya nayo nasema wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, taka katika kile alichokupa Mwenyezi Mungu nyumba ya akhira. Kila alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe tafuta akhira yako. Akikupa mali tumia ili upate akhira yako. Kakupa akili nyingi tumia ili upate akhira yako. Kakupa nguvu nyingi tumia ili upate akhira yako. Dini ina pepo inapatikana kwa kupigana jihadi kwa nafsi na mali. Mwenyezi Mungu anasema tupigane jihadi kwa mali zetu pia kwa nafsi zetu. Kwa hiyo tutendeni matendo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu ili tukapate hiyo akhira. Ndio maana Mtume anasema neematani maghabunun fihi ma kathiru minan nasi, neema mbili ni wenye kupunjwa wengi katika neema hizo katika watu. Asihatu wal faragh, uzima na nafasi. Wanapunjwa vipi wakati watu wengi wana afya zao, wana nafasi, hawazitumii kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya twaa ya Mwenyezi Mungu. Tumepewa neema ya siha, lakini hatutumii siha zile kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kama alivyosema Sheikh Sefu hapa kwamba basi tumia usiku umwabudu Mwenyezi Mungu, amsha vijana wako muwe pamoja katika ibada. Utakuta mtu usiku mzima yeye kazi yake kulala tu, atumia siha yake bure, na mchana nao anautumia katika kwenda mbio na dunia yake tu. Umeona kiasi siha ile uzima hakuutumia kwa ajili ya akhira yake, kapunjwa huyo. Vile vile faragha, nafasi anayo, lakini hataki kuitumia katika twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna shababa wal faragha wal jida mufsidatun lilmar'i ayya mafsada, hakika ujana, nafasi na utajiri hivi ni venye kumharibu mtu, tena uharibifu mkubwa. Mtu ni kijana, anatakiwa hapo ndo amwabudu Mwenyezi Mungu kweli kweli. Ana nafasi hii nafasi sio nafasi ya kimali, atakiwa amwabudu Mwenyezi Mungu kwa nafasi yake aliyompa. Vile vile ana utajiri, anatakiwa atumie utajiri wake kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini vyote hivi matokeo yake vinapelekea kuharibika. Innal insana la yatgha arraahu staghna, hakika mwanadamu ni mwenye kupetuka mpaka kwa vile kujiona katajirika. Utajiri nao ni katika sababu za kuharibika baadhi ya watu. Pamoja na kwamba utajiri ni sababu ya kuingia peponi, tena kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanadamu, nunua pepo yangu kwa nini? Kwa mali yangu. Manake wanadamu ni wa Mungu na mali pia ni za Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu, basi nunueni hii pepo yangu, hii pepo ni pepo yangu, watu ni watu wangu, mali ni mali yangu, basi nunueni pepo yangu kwa mali yangu. Matokeo yake mtu ananunua nini? Ananunua dunia kwa mali ya Mwenyezi Mungu, baada ya kununua pepo kwa mali ya Mwenyezi Mungu. Anaifanya ile mali ni yake yeye, anafanya anavyotaka. Kwa hiyo Waislamu tujipindeni katika kufanya amali njema. Hapa sisi tunapita tu, na huu uzima uzima huu, nafasi nafasi, sijui utajiri utajiri, Ni vitu ambavyo ni vya kupita. Leo unacho, kesho huna. Kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mali saliha sab'a, yafanyieni haraka kwa kutenda matendo mema mambo saba. Haya mambo saba haya kabla hayajakuta. Anasema hal tantadhiruna illa faqran munsiya, hamngoji nyinyi ila mwangoja ufakiri wenye kusahauliza. Hivi sasa Mungu anakupa riziki yako vizuri kabisa, basi usingoje ufakiri ambao unasahauliza na kumtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu saa zote utakuwa una huzuni, riziki nitapata wapi, watoto sijui nini, si kafikia hivyo ikawa huna ibada, saa zote una huzuni. Au ghina mutghiya, au utajiri ambao unampelekea mtu kupetuka mpaka, unampelekea mtu kupuuza twaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au maradha mufsida, au ugonjwa wenye kuharibu akili, kuharibu kiwiliwili. Usisubiri mpaka ukawa mgonjwa, akili pia zimepotea, kiwiliwili pia hakina kazi. Utamwabudu Mwenyezi Mungu ukiwa katika hali hiyo? Au harama mufnida, au ukongwe, uzee ule ambao unampelekea mtu kusema urongo, maana akili hazipotee, najisemea tu. Wasubiri hilo ndugu yangu. Au mauta mujihiza, au mauti yenye kuja kwa haraka. Mwasubiri mauti ambayo kufa, utatenda toa gani ndugu yangu? Hakuna utakalotenda, si ushakufa bana. Awi dajjala, au nyinyi mwasubiri dajjali, masihi dajjali. Kuna kiumbe Mwenyezi Mungu kakiumbe kinaitwa Masihu Dajjali, kiumbe hatari. Tumuombeni Mwenyezi Mungu asitukutanishe nacho, lakini ni mtihani mkubwa hicho kiumbe. Atakuja kabla ya Nabii Isa alayhi salam, na atajifanya yeye ni Mungu. Atakuwa na jeshi lake na misumeno yake. Ukikubali kwamba ni Mungu umepona. Ukisema wewe sio Mungu, anakukereza msumeno pande mbili kama ubao. Na Mungu sasa kampa uwezo wa kufanya chochote anachotaka. Aweza akakufulia babu yako, akakuonyesha moto huu hapo, pepo, angalia pepo ile, waiona ni pepo kweli, moto kweli. Si fitina hiyo? Mpaka Mtume akasema fasharru ghaibin yuntadhar, huyu Masihi Dajjali huyo basi ni shari ya aliye mbali inaongojwa, shari huyu Masihi Dajjali. Kwa hiyo hatumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka aje Masihi Dajjali. Jamani, kweli tutamwabudu Mwenyezi Mungu fitina hiyo? Haiwezekani, hatutamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awi saa, tumesema au nyinyi mwangoja kiyama, wasaatu adha wa amar. Saa Mwenyezi Mungu sema ni balaa kubwa kiyama, alafu kiuchungu mno kiyama, kina mambo ambayo yanatisha kweli kweli. Siku ya kiyama majabali yale yatakwenda mbio kweli kweli kama sufi iliyopurwa katika nyumba yake, jabali. Mtihani huo, kiza kitupu, utaelekea wapi? Ndio pale wanafiki watakapowaambia waamini, undhuruna naktabis min nurikum qila rji'u waraakum faltamisu nura. Hawaoni kitu, hawaoni kitu chochote, kiza tu. Lakini muumini ambaye alikuwa akimtii Mwenyezi Mungu atakuwa ana nuru. Sawa? Kwa hiyo nuru utaipata kwa sababu ya twaa ya Mwenyezi Mungu. Hivi viungo vyote ambavyo tunatawadhia hivi, uso, mikono, siji masikio, kichwa, miguu, vyote vitakuwa na nuru, na sehemu zote za kusujudia zitakuwa na nuru. Kwa hiyo muumini atakuwa na nuru. Imesababishwa na nini? Na twaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Waislamu tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe istikama, atuue hali ya kuwa Tunamwabudu Mwenyezi Mungu, atuue hali ya kuwa anaturidhia. Mwenyezi Mungu akubali amali zetu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.